Zaidi ya habari.
Kitaa.
Ni matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa nPoint. Kwa mara nyingine tena, timu ya nPoint Kitaa, tuko hapa kukuhabarisha vitu tofauti. Kama kawaida yetu sisi tunagusa kila engo, na leo tuko katika engo moja tu kuzungumzia kilimo cha mjini. Yaani tunajua kilimo kinagusa engo nyingi nyingi. Sasa leo sisi tumechagua engo moja tu, tutazungumzia kuhusu kilimo cha mjini na tutakuwa na mtaalamu wa kilimo ambaye ataelezea mambo mengi ambayo yatakufanya wewe uweze kujua au kufahamu vitu vingi kinagaubaga kuhusu kilimo cha mjini. Ungana nami Rosat Swedi mwanzo mpaka mwisho, na nyuma ya kamera ni Joshua. Kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba tupo hapa kwa ajili ya kilimo cha mjini na nimekwambia kwamba tuko na mtaalamu wa kilimo. Naomba nimpe maiki ili aweze kujitambulisha yeye, then tutaendelea. Karibu sana.
Asante. Jina langu ni Apollo Robert Mazengo. Mimi ni mtaalamu wa kilimo cha mjini.
Okay, unaweza ukatuambia zaidi kwenye kilimo cha mjini unajihusisha na nini hasa?
Kitu cha kwanza, natoa mafunzo ya kilimo cha mjini, na labda ningeanza kwa kueleza maana ya kilimo cha mjini ili watu waweze kuelewa kile kitu ambacho nazungumzia. Kilimo cha mjini ni shughuli zote za kilimo zinazofanyika kwenye maeneo finyu yaliyopo mjini. Tunajua kwamba mjini hakuna nafasi kubwa kama kijijini au mazingira ambayo ni nje ya mji ambayo ni rahisi kwa mtu kutumia eneo kubwa kufanya kilimo. Kwa hiyo kwenye kilimo cha mjini tunazungumzia jinsi ambavyo unaweza kutumia eneo dogo pale nyumbani kwako au mahali popote pale mjini kuweza kuzalisha mazao mbalimbali.
Okay, kwenye kilimo ni mazao yote mnayatumia katika hiki kilimo cha mjini au ni baadhi ya mazao ambayo mnachagua kwamba zao hili ndio inabidi tuende nalo katika kilimo hichi cha mjini?
Kwenye kilimo cha mjini tunaangalia pia na mazingira. Kuna mtu mwingine nyumbani kwake ana eneo kubwa ambalo anaweza akalima hata migomba, lakini kuna mtu mwingine hana eneo kubwa kiasi kwamba anaweza kulima mazao ambayo yanachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo lakini sehemu kubwa kwa wakulima wa mjini tunawafundisha zaidi mazao ya mboga mboga na matunda kwa sababu ni rahisi kuchukua nafasi ndogo kwenye mazingira yao.
Okay, haya hizi mboga mboga hizi ni kwamba unaweza ukapanda muda wowote kuanzia January to December au kuna muda ambao ukipanda ndo yanastawi vizuri?
Kwa mbinu za kilimo cha mjini ni rahisi sana kulima mazao yote ya mboga mboga kila wakati. Japokuwa kuna baadhi ya mazao yana changamoto wakati wa joto kali hayafanyi vizuri, au baadhi yanafanya vizuri wakati wa baridi. Kwa hiyo unahitaji kuangalia pia hiyo kabla hujafanya kilimo cha mjini. Lakini kwa sehemu kubwa mazao ya kilimo cha mjini hayategemei msimu wa mvua, tofauti na mazao ambayo tunalima kwenye mashamba makubwa, kwa sababu una uwezo wa kumwagilia pale nyumbani kwako, una uwezo wa kuhudumia wakati wote ukiwepo pale.
Okay, sasa ningependa mimi pamoja na mtazamaji utuelezee ni njia gani hasa ambayo unaitumia katika hicho kilimo cha mjini. Maana tunajua kilimo cha kijijini sana sana tumezoea tunalima shambani, kuna shamba sehemu maalum ya kulima. Sasa katika kilimo cha mjini njia gani inatumika ambayo ni njia tuseme ni njia rafiki katika kilimo cha mjini?
Sawa sawa. Ukiangalia kwenye mazingira ya mjini, kwa sababu hakuna eneo kubwa au ardhi kubwa, tunawafundisha watu jinsi ya kutumia vitu rahisi ambavyo vinapatikana kwenye mazingira kuweza kufanya kilimo. Kwa mfano, mtu anaweza kutumia makopo au chupa za maji akapanda mboga mboga, au mtu mwingine anaweza kutumia mifuko, viroba hivi ambavyo vinapatikana kwa gharama ndogo tu na akaweza kupanda mboga mboga. Lakini pia ukiangalia hata nyumbani, mtu anaweza kuwa na ndoo ambazo hazitumii, anaweza kuwa na mabeseni ambayo yameshachoka, anaweza kutumia hayo kuweza kufanya kilimo. Kwa hiyo tunaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya mjini ambavyo ni rahisi kuvitumia kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kutumia vifaa itategemea na vifaa vinapatikana namna gani kwa mtu husika pia.
Wadudu wanashambulia sana. Sasa ni dawa gani au kemikali gani unayotumia ili uweze kuzuia mashambulizi ya wadudu?
Kuna namna mbili kwenye dawa na kemikali. Kuna namna mbili. Kwanza tunawafundisha watu kufanya kilimo hai, tunaita kilimo cha asili bila kutumia kemikali.
Na hii tunalenga afya za watumiaji kwa sababu hizi dawa au kemikali zinazotumika kwenye kilimo zina madhara pia. Kwa hiyo mtu akiweza kujifunza jinsi ya kutumia vitu vya asili ambavyo vinapatikana kwenye mazingira kuzuia wadudu na magonjwa, inaweza kusaidia kupunguza matatizo ya kiafya. Kwa mfano, vitunguu. Vitunguu unaweza kupanda kwenye bustani yako kwa ajili ya kupata mazao, lakini pia vitunguu hivyo hivyo unaweza kuvipanda kwenye bustani yako kwa ajili ya kuzuia wadudu kwenye bustani, kwa sababu ile harufu ya vitunguu, ya yale majani ya vitunguu, wadudu huwa hawayapendi. Kwa hiyo kama umepanda nyanya, unaweza kuweka nyanya mstari mmoja, alafu mstari unaofuata ukaweka vitunguu pia. Kwa mfano kuna maua yanaitwa marigold ambayo tunayatumia pia zaidi. Hayo maua yana harufu fulani ambayo ni nzuri kwa binadamu, inavutia, lakini wadudu hawapendi harufu yake. Kwa hiyo ukipanda kwenye bustani yako itasaidia kufukuza wadudu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya njia za asili ambazo mtu anaweza kutumia kwenye kilimo cha mjini kuweza kuzuia wadudu na magonjwa. Lakini ukija kwenye upande wa kemikali au dawa ambazo zinatengenezwa viwandani, zinapatikana kwa wingi madukani. Yani mkulima akienda tu dukani akisema mboga zangu kama Chinese au spinach zimetobolewa na wadudu kama hivi, moja kwa moja wanakuonyesha dawa ambayo unaweza ukatumia. Lakini sisi tunawafundisha watu zaidi kutumia mbinu za asili ili kuweza kuzuia wadudu na magonjwa. Lakini pia kwenye mazingira ya mjini, changamoto nyingine ni udongo mchafu. Na ukiangalia kwenye mazingira ya mjini, kwa sababu ya utupaji wa takataka mwingi, mifuko ya plastiki unasababisha kuwa na udongo mchafu ambao ni lazima usafishe, uondoe mawe, uondoe ile mifuko, chupa mbalimbali ili kuweza kupata udongo mzuri ambao unaweza kuutumia kwa ajili ya kilimo cha mjini. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo unaweza kukutana nazo unapotaka kufanya kilimo cha mjini. Lakini changamoto nyingine ambayo ni kubwa pia zaidi ni ukosefu wa elimu ya kilimo. Kuna mtu mwingine unakuta hafahamu kabisa mambo ya kilimo, yani hajui hata mbegu ya spinach ikoje na inapandwaje. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto.
Okay, sasa ukikutana na kina sisi hapa ambao tunajua tu spinach imelimwa imefanyaje, tunajua faida moja tu kwamba tutafaidika kwenye kula. Kuna faida nyingine kama wewe kama mtaalamu ambayo labda sisi hatujui, yuko nyuma ya pazia, ambayo iko kwenye kilimo, hasa ukizingatia kilimo cha mjini.
Kuna faida nyingi za kufanya kilimo cha mjini. Kitu cha kwanza ni utunzaji wa mazingira. Ukiangalia mijini, watu wengi wanafikiria zaidi kuhusu kujenga majengo, basi hawafikiri kuhusu namna ya kutunza mazingira. Kwa hiyo kuna maeneo ya wazi ambayo tunakuwa tumeyaacha, ukianza kupanda mimea inaanza kubadilisha muonekano, inaanza kuboresha mazingira, lakini pia hata hali ya hewa katika mazingira yale. Na ukikumbuka kwamba mimea ina uwezo wa kuondoa hewa ya carbon pia katika mazingira. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida kubwa sana ya kilimo cha mjini. Lakini pia kipato. Ukiangalia baadhi ya watu wanafanya kilimo cha mjini na wanauza hizi mboga mboga na matunda kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu anaweza kuuza mboga kwa majirani zake na akajiingizia kipato. Inawezekana isiwe pesa kubwa sana, lakini ni pesa ambayo inaweza kusaidia kwenye budget pia ya familia. Jambo jingine, ukiacha kipato, ni mambo ya afya kama nilivyozungumza mwanzoni. Mkiweza kufanya kilimo cha mjini, maanake utakuwa na uwezo wa kuzalisha mboga zako wewe mwenyewe pale nyumbani. Kwa hiyo kama unazalisha mboga zako, maanake utakuwa makini kuweza kuangalia yale madhara ya kemikali ambazo zinatumika na kufuata hata maelekezo ya zile dawa ambazo zinatumika kwenye kilimo.
Mpaka kuja kuanzisha hii elimu ya kilimo cha mjini, kipi ambacho kilikusukuma ukasema sasa nahitaji kuanzisha elimu kwa watu kuhusu kilimo cha mjini?
Mwaka 2018 nilianza kufanya mafunzo ya kilimo kwa watu. Ilikuwa ni mafunzo ya kilimo kwa ujumla. Na baada ya muda nilipata wazo la kuanza kuwafundisha watu kilimo cha mjini, kwa sababu niliona mazingira ya mjini pia watu wanaweza kufanya kilimo. Kwa hiyo nilipoanza kufanya mafunzo haya ya kilimo cha mjini, niliona watu wana maswali mengi sana kuhusiana na kilimo. Yaani kuna mtu mwingine hata kitu ambacho sisi tunaona ni cha kawaida kwenye kilimo yeye hafahamu kabisa. Kwa hiyo nilipata wazo pia la kuandika kitabu cha kilimo cha mjini ambacho tulikizindua mwaka 2021. Kwa hiyo baada ya kukizindua kile kitabu mwaka 2021, tulianza kufanya mafunzo haya serious zaidi. Kwa hiyo tumeanza mafunzo kwa watu wazima kuwafundisha kilimo cha mjini. Kwa hiyo tunafanya semina mbalimbali, Hapa Mbezi Beach Africana, lakini pia kwenye mazingira mengine na mikoa tofauti pia tunasafiri. Lakini pia ukiacha semina kwa watu wazima, pia tunafanya mafunzo kwa ajili ya watoto. So tuliona kwamba tuna uwezo pia wa kuanza kuwafundisha watu kilimo tangu wakiwa watoto wadogo, kwa sababu mtoto ana uwezo wa kushika zaidi kuliko mtu mzima. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo mafunzo haya yalianza.
Katika utoaji wa hayo mafunzo kuna vitu unavyovizingatia kwamba watu wa aina fulani ndio inabidi wapewe haya mafunzo, au ni mtu yoyote tu ambaye ana uhitaji wa mafunzo haya?
Ya, mafunzo ya kilimo cha mjini ni kwa watu wote. Hayana makundi maalumu au watu wenye uwezo fulani, hapana. Ni mafunzo ambayo yanahusu watu wote. Wanafunzi, watu wazima, wazee, vijana, kila mtu anaweza kujifunza kilimo cha mjini kwa sababu ni rahisi sana kufanya. Tuna mambo mengi ambayo tunawafundisha watu. Mafunzo ya kilimo cha mjini sio swala la dakika 10 au 20, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunafanya mafunzo sehemu kubwa sana na tunachukua muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuwafundisha zaidi watazamaji.
Asante sana. Na mtazamaji, nirejee kwako sasa. Bila shaka umemsikiliza Mr. Apollo, ameelezea kwa undani kabisa kuhusu kilimo cha mjini. Sasa nikusihi tuachie komenti yako pale kwenye video hii, ni nini hasa ambacho ungetamani siku nyingine tukija kuzungumza naye tuweze kukigusia zaidi ili uweze kuelimika. Lakini pia kama ukitaka kupata mafunzo haya, anapatikana Mbezi Beach Africana. Mpaka hapo niseme tu sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Joshua, hadi wakati mwingine.